Yanayogonga vichwa vya habari hapa nchini ambapo maafisa wa kitengo cha GSU waliokuwa wakitoa ulinzi kwa makao rasmi ya naibu rais William Ruto wameondolewa na badala yake jukumu hilo kupokezwa wenzao wa kitengo cha utawala, yani AP. Hatua hii ikijiri siku tatu tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumtaka naibu wake ajiuzulu endapo hajaridhishwa na shughuli serikalini. Na kama Hassan Mugambi anavyoarifu, idara ya polisi inasisitiza kwamba maafisa wa GSU wanaendelea kumpa ulinzi wa kibinafsi naibu rais.
Alhamisi adhuhuri na gari lililojaa maafisa wa utawala linafika katika makao rasmi ya naibu rais eneo la Karen jijini Nairobi. Kamanda wa GSU anayesimamia walinzi wa makao haya akimpokea na kumpa maelezo kamanda mwenzake wa maafisa wa utawala wanaochukua zamu. Muda mfupi baadaye anaonekana akiwatembeza maafisa katika maeneo wanayopaswa kulinda katika mapokezi ya zamu yaliyoashiria kuwa kuanzia leo maafisa wa utawala ndio watakuwa wanatoa huduma za ulinzi hapa na wala sio wale wa GSU kama mambo yalivyokuwa hapo awali. Hatua ya kubadilishwa kwa maafisa hao ikimtamausha naibu rais. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa ofisi ya naibu rais David Mugonyi ametaja hatua hiyo kama jitihada za kumdhalilisha naibu rais kwa sababu za visasi vya kisiasa. Katika taarifa yake, Mugonyi ameorodhesha matukio mbalimbali yaliyoonyesha jinsi usalama wa kibinafsi wa Ruto ulitishiwa, akidai kuondolewa kwa maafisa hawa hakukufanywa kwa nia njema. Kulingana naye, idara ya polisi imevunja sheria za idara ibara ya 8 inayoorodhesha majukumu ya kamanda wa GSU. Sehemu ya 5E inasema kamanda wa GSU ametwikwa jukumu la kuwatuma maafisa katika shughuli za kumlinda rais, naibu wake, ikulu ya rais pamoja na ikulu ndogo kote nchini. Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai anasisitiza kuwa maafisa wa utawala ndio waliotwikwa jukumu la kisheria kutoa huduma za ulinzi wa majumba ya serikali kote nchini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa idara ya polisi Bruno Shioso kwa upande wake amesisitiza kuwa ni kawaida kwa maafisa wa utawala kutoa huduma hizo kupitia kitengo cha ulinzi wa vyumba vya serikali. Kulingana na sheria za idara, ibara ya 7 sehemu ya 12A, kitengo cha GSU kimebuniwa kutoa huduma za ulinzi kwa rais, ikulu ya rais na ikulu ndogo kote nchini. Shioso akisema kuwa maafisa wa GSU watasalia kama walinzi wa kibinafsi wa naibu rais, huku makao yake rasmi yakisalia chini ya wenzao wa utawala. Viongozi waliozungumzia suala hili wakiwa na mseto wa hisia.
So we knew this was coming, and I know Deputy President is prepared psychologically and for this, but what we want to appeal to him for the sake of the country is to continue maintaining his calm, to be peaceful.
The deputy president having security is not a favor that you give to the deputy president to give him security. It's a right, yeah? And it is Kenyans who actually put him there as a deputy president.
Security agencies can be concerning themselves with. And top among those cannot be the withdrawal of security for the deputy president. When you think about it, the office that the deputy president holds, he holds it in trust for the people of Kenya.
Kubadilishwa kwa maafisa hao kukijiri wakati uhusiano wa kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais William Ruto umekumbwa na mawimbi kiasi cha rais kumfokea Ruto ajiuzulu iwapo hafurahishwi na jinsi serikali inavyoendeshwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.